Ona kwenye PTV Tanzania leo tunaye Mama Wigi na tunakwenda kuzungumza naye hapa, na hapa tupo makaburini. Mama amekuja kumzika kijana wake ambaye ni Charming na tunakwenda kuzungumza naye hapa kwenye PTV Tanzania. Mama Wigi, shikamoo.
Marahaba,
Kwanza poleni sana.
poleni na nyinyi.
Asante sana. Hebu tufahamu labda Charming alikuwa kijana wa aina gani kwa upande wako?
Alikuwa kijana mzuri, alikuwa mpiganaji, kwa kweli alikuwa anafaa kwenye tasnia. Ndio maana unaona watu wengi walipenda kumshirikisha. Unajua ukiona mtu anashirikishwa huku huku na kule, ujue ni mtu mwenye kitu ambao watu wanamuona kwamba anafaa. Ndio tumepoteza.
Labda taarifa za kifo chake ulizipokeaje? Labda ulikuwa maeneo gani?
Nilikuwa tu nyumbani nimeingia tu mtandaoni nikajua kiki za wasanii unajua. Wanaweza kuamka fulani kafa, mara sijui Kicheche kapo kafa, mara sisi wanafanyaga hizo.
Ulidhani kiki
Nikajua ni kiki, lakini ilivyoendelea kushuka na kushuka, ai, mtoto ukapotea kweli. Hasa video zake zinaanza kutembea zile, ndo mama yangu.
Zile clip zake.
Zile clip zake zile ndo nikajua kweli tumeshapoteza. Ndiyo nikawapigia sasa waliokuwa na shuti naye kina Ndalo na nini. Nikamwambia mama ni kweli. Wakaanza kuposti zile hata alizokuwa naye. Hivyo kwa kweli tumeumia.
Labda mwitikio wa wasanii umeuonaje hapa kuja kwenye?
Sasa hiyo ndo picha. Hiyo ndo picha. Uone kwamba huyu mtoto alikuwa na ushirikiano mkubwa sana. Umeona mimi nimetoka Bagamoyo. Wapo wengi waliotoka mbali mbali. Yaani ni kama siku zote hizi tatu watu hawafanyi kazi, wamezizima. Wamezizima. Hii ndio inakupa picha kwamba alikuwa anaishije na wenzake.
Mtu akifariki huwa anapostiwa kweli kweli, unakuta mitandaoni anapostiwa, anaandikiwa ujumbe mrefu kweli kweli. Unadhani kwa nini mtu akifariki ndo watu wanamposti kweli kweli na kuzungumza maneno mengi sana juu yake? Hii huwa inaleta picha gani?
Hatuwezi kulikwepa, hatuwezi kulikwepa. Si kitu kizuri, ni kibaya sana, lakini imeshajengeka hivyo. Unaona hata kwenye jamii tunavyoishi, mgonjwa anahudumiwa kuliko msiba, anahudumiwa kidogo kuliko msiba. Anaweza kufariki mtu ambaye wacha huyu ghafla amelazwa hospitali muda mrefu, hujawahi kwenda, unasema sina nauli au sina nafasi kazini au unaishi mbali. Akifa tu nauli inapatikana, panakuwa karibu na nafasi kazini inapatikana. Hii sijui itatokaje, sijui kadiri vizazi vinavyokuja labda mageuzi yatatokea. Lakini tuko hivyo hata kwenye vyama vyetu hivi vya kijamii. Unakuta watu wanasema mgonjwa mpaka lazwe siku tatu ndio ahudumiwe. Lakini mtu akifa inapelekwa hela nyingi. Wakati ugonjwa ndio unatengeneza kifo. Inabidi mgonjwa akipata homa leo tumshughulikie kifo kisije kikachukua gharama kama hivi. Sasa jamii imeshakulemaa hivyo. Inabidi tuifanyie kazi taratibu, itaondoka tu.
Yaani mtu akiwa anaumwa michango haipatikani, lakini mtu akishafariki.
Ikipatikana ni kidogo. Ikipatikana ni kidogo. Akifariki, yani umbali unakwisha, nafasi inapatikana na nauli inapatikana hata kwa kukopa.
Tunaelekea wapi kwa mwendo huu?
Yaani ndio nasemaje, mimi na imani kwa sababu mambo mengi waliokuwa nao wahenga wetu yamebadilika, sisi hatuko nayo hivyo tena. Kwa hiyo na imani kizazi chetu hiki kinavyokwenda kinabadilika, mnakuja kinanyia watoto wenu, itaisha hii. Kwa sababu kweli msiba tusiushadadie kuliko mtu ambaye yuko hai. Leo Charles wengi hawakumjua, walikuwa angalii vitu vyetu, wengine unajua wanabeza hawa wasanii wanafanyaga nini, amekufa watu wamejua alikuwa ni nani.
Labda kwa muda ambao Mama Wigi umemfahamu Chami, alikuwa ni labda alikuwa anaumwa ama
Niseme ukweli mimi sikuwa karibu naye sana, ila nilikuwa namuona tunavyoenda kushuti shuti kwa kina Ndalo, kwa kina Yombo na nini. Nilikuwa namuona kijana mchangamfu kama unavyomuona. Hapa Steve alikuwa anaonyesha picha yake mpaka dakika mwisho alikuwa anatembea, anacheka, ni mzima. Kwa hiyo labda kama alikuwa anaumwa kwa ndani watu hawakujua na yeye hakusema labda. Au ni kifo cha ghafla tu, kwa sababu kifo ni siri ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa mzima kabisa kabisa ukafa. Na mgonjwa akawa mzima.
Labda neno lako la mwisho kwa familia ya Chami.
Kwa familia ya Chami, lakini na familia ya wasanii wote, kwamba wafanye kazi zao za kisanaa, lakini wajiweke karibu na Mungu. Yaani wawe na imani kama mtoto alivyokuwa anasema mambo ya kusali, wote tuzingatie kwa imani yako ile ile, kwa sababu hatujui siku wala saa.
Labda kitu gani ambacho utakimisi kwa Chami?
Ushirikiano wake na wenzake.
Na nafikiri unaona watu walivyojaa, hiyo tu inakupa picha kwamba mtoto akuwa wa kawaida. Kwa hiyo nitamisi ushirikiano wake. Hata mimi nilikuwa sijafanya naye clip, nilikuwa namuhitaji, nilikuwa na content inayomhusu na uchangamfu wake. Sasa kaondoka, tumuombee tu na tumuombee mama yake afarijike. Ndio.
Neno la mwisho kwa makomediani wote lakini pia waigizaji wote Tanzania.
Waigizaji wote wapendane tu, washirikiane kwenye kazi zao. Unajua sisi wachekeshaji sio wanamuziki bwana. Mpira kiki tuwaachie watu wa mpira na muziki. Sisi watu wajinga, wachekeshaji unajua ni majitu majinga majinga tu. Mtu mjinga unapataje nafasi ya kuwa na bifu na mwenzio? Sisi tunawazaga ujinga tu muda wote. Sasa wewe nafasi ya kuwa na bifu, si utapoteza content. Kwa hiyo wao waachane na bifu, waachie wanamuziki na mpira na wana mpira.
Asante sana Mama Mawigi.
Asante kwa muda wako.
Kanga. Kama kuna kitenge kanga. Labda kitenge labda. Vitenge. Mtandao hautoshi. Vitenge, mtandao katika vitenge. Hiyo nini? Yaani ile nzito. Kuteleza, sio kukatika. Kuteleza. Kwenye kufunga ndio vizuri. Sio kuteleza lakini kwa makini. Nyingine.